Asante sana kwa fursa hii na kipindi hiki cha kinaitwa kipindi cha gumzo.
Gumzo, lakini tupo kwenye kipengele cha kapu.
Ya kapu letu.
Kapu letu.
Ya, nashukuru sana kwa ajili ya kipindi hiki na kama tunavyofahamu na kwa jinsi Watanzania na Wanachalinze kwa ujumla wanafahamu ya kwamba hivi sasa tupo katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu ni uchaguzi ambao utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu.
Ndio.
Na michakato imeshaanza ya awali kama tulivyozungumza jana. Awali tulikuwa na uandikishaji wa daftari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo tumelikamilisha tarehe 20, na kwa hivi sasa tumeanza tena hatua nyingine ambayo sasa wananchi ambao wanawiwa kugombea nafasi sasa ziko wazi, na zoezi la uchukuaji na urejeshaji fomu litaanza rasmi tarehe 26 Oktoba hii mpaka tarehe 1 Novemba. Kwa hiyo wale wote wenye sifa kama tulivyosema jana wanaruhusiwa kuchukua fomu na kugombea uongozi wa serikali za mitaa. Na uongozi huo kwa jana tulijaribu kufafanua kusema kwamba tunazo nafasi za kugombea ambazo zimesemwa kwa mujibu wa kanuni. Tuna mwenyekiti wa kijiji, lakini tuna wenyeviti wa vitongoji na tuna wenyeviti wa vitongoji katika mamlaka za mji mdogo, lakini pia tunao wajumbe wa halmashauri za vijiji ambao nao watagombea. Kwa hiyo sasa fomu zitatolewa na wataanza kuzichukua rasmi kuanzia tarehe 26. Hivyo wananchi wote tunawakaribisha wenye sifa kwa mujibu wa kanuni waweze kuchukua fomu na kugombea. Lakini kwa siku ya leo tulikuwa sasa tunataka tuweze kutoa elimu kwa mpiga kura ili aweze kufahamu nini anatakiwa kukifanya kwa wakati huu sasa wa kwenda kuchukua fomu. Jana tulizungumza sifa
za mgombea,
lakini leo tutaendelea kusisitiza sasa muda wa kuchukua na kurudisha nini fomu, ambao tuliusema wazi kabisa kwamba muda huo utakuwa ni kuanzia tarehe 26 mwezi wa Oktoba hadi tarehe 1 Novemba. Kwa hiyo hapo wananchi wote wenye sifa wanakaribishwa kufika katika ofisi za wasimamizi wasaidizi ngazi za vijiji kwa ajili ya kuweza kuchukua fomu hizo. Kwa hiyo wanakaribishwa na wajitokeze. Ni ndani ya muda wa siku 7. Ndani ya muda wa siku 7 kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kwa hiyo wananchi wote wajitokeze, wale wenye sifa. Lakini baada ya kuwa wamechukua sasa fomu, kutakuwa na mchakato mwingine ambao utafuata ambao ni utaratibu wa uteuzi sasa wa wagombea.
Uteuzi kwa wagombea.
Uteuzi sasa kwa wagombea. Hiyo itakuwa ni hatua tena nayo nyingine ambayo itafuata. Kwa hiyo sasa hapo wananchi wote sasa, kwa wale ambao watakuwa wameshagombea au wameshachukua fomu, mchakato sasa utafanyika wa kuweza kuwachambua na kuweza kuona sasa kwamba je, ni nani ambaye ana hizo sifa za kuweza kufanya nini, kuchaguliwa, kuteuliwa kufanya nini,
kuweza kugombea nafasi hizo ambazo zimetajwa.
Utaratibu wa uteuzi wa wagombea, msimamizi msaidizi sasa wa uchaguzi. Tunapozungumza msimamizi msaidizi wa uchaguzi, maana yake sasa ni katika ngazi husika.
Ndio.
Atateua wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji, ujumbe wa kamati ya mtaa na wenyeviti wa kitongoji wa kijiji na mamlaka ya mji mdogo. Sisi kwa hadhi yetu halmashauri ya wilaya ya Chalinze, sisi hatuna mitaa. Sisi tuna wenyeviti wa vijiji, tuna wenyeviti wa vitongoji Lakini tuna wenye viti wa vitongoji katika mamlaka ya mji mdogo. Sisi tuna mamlaka ya mji mdogo wa Chalinze.
Okay.
Ambapo hili linagusa kata mbili, kwa maana ya kata ya Bwilingu na kata ya Pera.
Na Pera. Sawa sawa.
Hapa tunachagua wenye viti wa vitongoji.
Vitongoji.
Kwa maana hiyo sasa unao watateuliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi.
Okay.
Katika zoezi hili la uteuzi watateuliwa wagombea hawa wa nafasi hizi ndani ya siku 19 kabla ya uchaguzi, ndani ya siku 19 kabla ya uchaguzi.
19.
Na kama tunavyofahamu uteuzi utafanyika tarehe 8 Novemba.
Okay. Okay.
Ukihesabu pale ni kweli ni kabla ya siku 19 za nini? Za uchaguzi, kwa sababu uchaguzi utakuwa tarehe 27 Novemba na uteuzi utafanyika tarehe 8 Novemba.
19 za uchaguzi. Novemba. 8 Novemba. Okay.
Kwa hiyo sasa itakuwa ni ndani kabla ya siku 10 na ngapi? 19.
19 za uchaguzi.
Ya. Kwa hiyo hawa watateuliwa. Lakini baada ya kuwa amewateua sasa, atabandika fomu za maombi ya uteuzi wa wagombea wenye sifa na wasio na sifa za kugombea.
Okay.
Wale wenye sifa atabandika na wasiokuwa na sifa za nini?
Na wasio na sifa pia za kugombea.
Za kugombea. Endapo mgombea ataomba kujitoa katika uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atatengua uteuzi wa mgombea huyo na wagombea waliobaki watapigiwa kura ili kupata mshindi.
Okay.
Kwa hiyo mtu ana haki ya kujitoa. Akisema kwamba mimi najitoa, basi anatengua.
Anaweza. Okay.
Ya, anatengua, kanuni ndivyo zinavyoeleza. Lakini atatoa taarifa kwa vyama vya siasa na wakazi wa kijiji au mtaa wa kitongoji kuhusu kukosekana kwa waombaji.
Okay. Na sababu hasa ya kufanya kwamba anatengua, inawezekana amepata dharura ya kiafya au ni changamoto nyingine ambazo ziko nje ya
Mtu inaweza ikatokea amegombea kwa wakati huo, lakini ikafikia muda fulani akaona kwamba mimi sijisikii kufanya nini, kuendelea kugombea.
kuendelea kugombea.
Atatoa sababu anazoona yeye, lakini pia mtu halazimishi kugombea kwa sababu kugombea ni hiari.
Zinafaa. Yeah.
Kwa mtu anaweza akasema kwamba mimi bwana, kweli nilichukua fomu, lakini kwa sasa siko tayari kuendelea.
Lakini siko tayari. Okay.
Kwa hiyo msimamizi msaidizi wa uchaguzi atatengua, na akishatengua sasa atatoa taarifa.
Sawa.
Atatoa taarifa kwa vyama vya siasa na kwa wakazi wa kijiji au kitongoji, kwa sababu walijua kwamba fulani atakuwepo na amegombea, na kile chama cha siasa kilichomdhamini kinakuwa kinajua kwamba kimetoa mtu kaenda kugombea.
Atakuwepo.
Kwa hiyo sasa kama itafikia muda sasa akaamua kujitoa, lazima msimamizi msaidizi atoe taarifa kwa vyama vya siasa, lakini pia atoe taarifa kwa wakazi wa eneo ambalo walikuwa na mtarajia huyu mtu ambaye alikuwa amegombea.
Okay. Sawa.
Lakini pia baada ya kuwa kukosekana kwa waombaji au kutokuwepo kwa waombaji wenye sifa, endapo itatokea hivyo, kwa sababu inaweza ikatokea watu wameomba, lakini baada ya kuwa wameomba katika uchambuzi wa kanuni na kuona ni nani anastahili kuteuliwa au la, ikaonekana kwamba hakuna ambaye amekidhi vigezo, hakuna mwenye sifa.
Ndio. Mwenye sifa.
Kwa hiyo sasa hapa msimamizi lazima atoe taarifa kwa vyama vya siasa, lakini pia atoe taarifa kwa wakazi wa eneo. Lakini vile vile atatoa tena taarifa kwa vyama vya siasa na wakazi wa eneo husika kuhusu kurudiwa kwa mchakato wa uchaguzi baada ya siku 40 kuanzia tarehe ya uteuzi.
Okay, baada ya siku 40
Kuanzia tarehe ya nini? Ya uteuzi.
ya uteuzi.
Kwa sababu wamekosekana wenye nini? Wenye sifa.
Mwenye sifa.
Na kiutaratibu lazima tuwe na viongozi katika maeneo hayo. Lazima tuwe na viongozi wa kijiji, lazima tuwe na viongozi wa kitongoji kwa mujibu wa kanuni zetu za nini? Za uchaguzi.
Za uchaguzi.
Lakini walioomba kwa mujibu wa kanuni imebainika kwamba hawakuwa na nini?
Hawana na sifa.
Hawakuwa na sifa.
Okay.
Kwa hiyo sasa hawakuweza kuteuliwa.
Na kama hakuweza kuteuliwa, lazima mchakato wa kurudia uchaguzi ufanyike ndani ya siku 40 tangu siku ya nini? Ya uteuzi.
Ya uteuzi.
Kwa hiyo atawajulisha vyama vya siasa husika, atawajulisha wakazi wa eneo husika kwamba ninyi hamtokuwa na uchaguzi kwa tarehe tajwa, kwa sababu hamkuweza kupata wagombea waliokidhi nini? Sifa.
Sifa. Okay.
Mpaka hapo tuko pamoja.
Tupo pamoja bila shaka. Pia msikilizaji wa 97.5 tupo pamoja na wewe. Siku ya zoezi la kuchukua fomu na kurejesha hapa mratibu amesema ni tarehe 26 Oktoba hadi tarehe 1 Novemba. Kwa hiyo shime kwa wewe ambaye unatamani au unaona kwamba mimi ninaweza kugombea, basi tujitokeze. Ndio, tuendelee.
Yeah. Lakini vile vile nataka nizungumzie kipengele kingine baada ya kuwa tumeona namna ya kuwapata wagombea, namna ya kuteuliwa wanavyoteuliwa. Lakini pia inaweza ikatokea kuna utaratibu mwingine wa uteuzi wa mgombea pekee. Mgombea pekee.
Pekee.
Tunaposema mgombea pekee, tuna maana ya kwamba pengine kati ya wale waliogombea ikatokea aliyekidhi vigezo ni mgombea mmoja.
Okay.
Mgombea labda wa chama X au mgombea wa chama B. Hawa wengine, maana inawezekana tunaweza kuwa na wagombea wa chama A, B, C, D wanagombea hiyo nafasi ambao wamedhaminiwa na vyama vyao hivyo. Lakini ikaonekana kati ya hawa wagombea wote wanne ikatokea mmoja ndio amekidhi vigezo kwa mujibu wa kanuni, huyu atateuliwa na kuwa mgombea pekee.
Okay.
Kwa hiyo sasa, endapo siku ya uteuzi kutakuwa na mwombaji mmoja pekee aliyekidhi vigezo katika nafasi inayogombewa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamteua mwombaji huyo kuwa mgombea pekee kwa nafasi aliyoomba.
Vigezo. Okay. Kwa hiyo kama aliomba ni mwenyekiti wa kitongoji, basi atakuwa yeye huyo pekee.
Atakuwa mwenyewe. Kama aliomba alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji, amegombea mwenyekiti wa kijiji na ikaonekana ya kwamba amekidhi vigezo yeye peke yake, basi huyo ndio atakuwa mgombea pekee.
Sawa.
Atakuwa ni mgombea pekee.
Pekee.
Lakini pia kuna namna nyingine, endapo idadi ya waombaji wa nafasi ya ujumbe, kamati ya mtaa wa halmashauri ya kijiji wenye sifa itakuwa sawa na idadi ya wajumbe wanaohitajika kwa mujibu wa kanuni, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atawateua waombaji hao kuwa wagombea pekee kwa nafasi walioomba. Kwa mfano, labda tulikuwa tunahitaji wajumbe wa halmashauri ya kijiji 25 na walioomba ni 25 kama wanaotakiwa. Hawa tayari moja kwa moja watateuliwa kuwa wagombea pekee,
Pekee.
kwa sababu wamekidhi namba ile ile iliyotakiwa.
Ambayo ilikuwa inahitajika.
Kwa maana kwamba haihitajiki mtu kuenguliwa ili aingie mtu. Kwa hiyo wako wenyewe ni wagombea pekee, na hawa watapigiwa kura za ndio au hapana.
Ndio.
Mpaka tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Ndio maana ya wagombea pekee, kwa sababu namba iliyohitajika ndio walioomba, haikuzidi.
Pekee.
Lakini pia kuna kipengele kingine, endapo idadi ya waombaji wa nafasi ya ujumbe wa kamati au halmashauri ya kijiji wenye sifa itakuwa chini ya idadi ya wajumbe, itakuwa chini ya idadi ya wajumbe wanaohitajika kwa mujibu wa kanuni, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atawateua waombaji hao kuwa ni wagombea pekee pia
Ya wajumbe. Okay.
wa nafasi ya ujumbe wa halmashauri ya kijiji au kamati ya mtaa. Nao hao watakuwa ni pekee kwa sababu tulihitaji watu 25
Na hao wamejitokeza 25
wakawa chini hao. Ile wale wa kwanza tulisema 25 wameomba 25 hao fixed. Hao ni wagombea pekee pia. Lakini tunahitaji wagombea 25 wajumbe, lakini wameomba 17.
Kwa wameomba pungufu.
Wameomba pungufu ya wanaohitajika kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo hao nao watakuwa ni wagombea pekee.
Sawa kabisa.
Mpaka hapo tuko pamoja?
Tupo pamoja bila shaka, pia msikilizaji wetu tunaenda pamoja.
Ehe. Kwa hiyo hao nao watakuwa ni wagombea pekee, nao watapigiwa kura za ndio au hapana.
Sawa.
Mpaka hapo tuko pamoja?
Tupo pamoja.
Aha. Kwa hiyo sasa hapa tunajaribu kutoa elimu kwa wapiga kura ili waweze kujua michakato yote ya uchaguzi wetu wa serikali za mitaa kwa mujibu wa kanuni zetu za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024. Lakini vile vile tunataka tuangalie kipengele kingine tena kinachosema juu ya pingamizi dhidi ya wagombea. Mgombea ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa au anapinga uteuzi wa mgombea yeyote anaweza kuwasilisha pingamizi kwa maandishi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika muda wa siku 2 tangu uamuzi wa uteuzi ulipofanyika, na msimamizi msaidizi wa uchaguzi atasikiliza na kutoa uamuzi katika muda usiozidi siku 2 kuanzia siku ya kupokea pingamizi hilo. Siku ya uteuzi ambayo tunatarajia itakuwa ni tarehe 8 Novemba.
Novemba, yes.
Ikatokea pengine katika kijiji Y mgombea aliyeteuliwa kugombea nafasi hiyo inaweza kawa anatokea chama A, chama B, chama C, lakini kukawa na mtu ambaye ameona ya kwamba huyu kuteuliwa kwake kunaonyesha ni kwamba pengine kuna sifa fulani hana kwa mujibu wa nini, wa sifa za mgombea, akaamua kuwasilisha pingamizi lake kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, litapokelewa na litasikilizwa na litatolewa uamuzi ndani ya siku 2
Na ikathibitika kweli hizo sifa hana. Ndiyo. Okay.
tangu lilipopokelewa. Utatolewa uamuzi kwamba ni kweli huyu mtu hana sifa. Basi kama itaonekana hana sifa atatenguliwa. Kama itaonekana anazo sifa ataendelea kuwa mgombea kwa mujibu wa nini? Wa kanuni. Kwa hiyo sasa itategemea huyu aliyepeleka pingamizi lake, sababu zake za msingi ambazo ameziandika kwa maandishi kuziwasilisha kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika ngazi husika. Anaweza akaweka pingamizi labda akaomba mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji na kadhalika. Kwa hiyo anaweza akawasilisha, anayo haki, ni haki yake kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo sasa wananchi waelewe fika ya kwamba wanayo haki ya kuweka pingamizi tangu siku mtu kateuliwa. Wanatakiwa kuwasilisha pingamizi lao ndani ya siku ngapi?
Mbili.
2. Zikizidi basi unakuwa umeshapitwa na wakati. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie muda ambao umepangwa kwamba ndani ya siku 2 tangu kuteuliwa kwa nani?
Kwa muda
Kwa huyo mgombea.
teuliwa kwa hiyo. Haya, msikilizaji wa 97.5 Chalinze FM, kipindi hewani, kipindi cha Gumzo Leo, na leo hapa tupo na mratibu wa uchaguzi kwa halmashauri ya Chalinze, Mr. John Mlyambate akitoa elimu juu ya elimu kwa mpiga kura.
Yeah. Baada ya kuwa tumeona kwamba pingamizi dhidi ya wagombea inaweza likatolewa, lakini kuna taratibu za kushughulikia sasa rufaa. Mwombaji au mgombea ambaye hataridhika na uamuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi atakuwa na haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufani iliyoanzishwa kwa mujibu wa kanuni katika muda usiozidi siku 4 kuanzia tarehe ya uamuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kamati ya rufani baada ya kupokea rufaa itatoa uamuzi wake ndani ya siku 4 kuanzia siku ya kupokea rufaa, na uamuzi wake utakuwa wa mwisho. Hapa ni kwamba wewe umeteuliwa kugombea wenyekiti, akaja mtu mwingine akaweka pingamizi dhidi yako, akawasilisha pingamizi lake kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ndani ya zile siku 2.
Ndani ya zile siku mbili.
Ikaonekana kwamba haufai kuendelea, ukatenguliwa,
Mm. Ndio.
unayo haki ya kukata rufaa.
Mm.
Unayo haki ya kukata rufaa ndani ya siku 4 tangu maamuzi yalipofanyika kwenye hiyo kamati ya rufaa, ambayo sasa hiyo kamati ndiyo itakuwa final.
Ndani ya siku 4. Mm. Mm.
Maamuzi itakayotoa yatakuwa ya mwisho.
Ya mwisho. Mm.
Kwa hiyo watakusikiliza, kama wataona una qualify watakurejesha.
Mm. Okay.
Kama wataona maamuzi yaliyotolewa na msimamizi msaidizi kwamba hauqualify, basi yatabaki kama yalivyo na hautakuwa tena mgombea.
Ni kweli. Mm. Mm. Mgombea.
Kwa hiyo hilo waelewe ya kwamba msimamizi msaidizi wa uchaguzi akitoa maamuzi yake, nafasi iko wazi ya kuweza kukata rufaa kwenda kamati ya rufaa juu ya maamuzi yaliyo, kama hukuridhika na maamuzi yaliyotolewa na msimamizi msaidizi.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Yeah. Kingine ambacho tungependa wasikilizaji wetu waweze kufaidika na kuelewa juu, kwa sababu sisi jukumu letu ni kutoa elimu kwa mpiga kura.
Wafahamu. Mm. Mm.
Tunataka kuzungumzia kitu kinachoitwa kifo cha mgombea.
Kifo cha mgombea.
Iwapo mgombea
Mm.
atafariki, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ataahirisha uchaguzi wa nafasi hiyo, na chama cha siasa kilichotoa mgombea aliyefariki kinaweza kuwasilisha jina la mwombaji mwingine ndani ya siku 40. Ndani ya siku 40 tangu kuahirishwa kwa uchaguzi, ili hatua za uteuzi wa mwombaji huyo zifanyike.
40. Mm.
Kwa hiyo inaweza ikatokea hiyo, inabidi kuahirishwa uchaguzi kwa muda wa siku ngapi?
Ikitokea bahati mbaya. Mm. Mm. 40.
40.
Mm. Ili kuweza kutoa nafasi ya
Ili iweze kutoa nafasi, kwa sababu huyu mtu sasa atakuwa ametoka katika chama fulani, ili kuwapa nafasi chama hicho kufanya mchakato wa kumpata mgombea mwingine, kwa sababu kuna michakato mingi, kura za maoni zifanyike katika chama hicho ili kuweza kupatikana mtu ambaye watawasilisha jina lake kama mgombea kupitia, na wakati huo sasa uchaguzi utakuwa umesimama katika eneo hilo kwa muda wa siku 40.
mchakato. Mm. Mgombea mwingine. Mm. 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 40. Sawa.
Kwa hiyo sasa mchakato unakuwa hivyo.
Mm.
Na kama tunakumbuka, hii ilishawahi kutokea hapa Tanzania mwaka fulani, alifariki mgombea wa chama, kilikuwa ni chama cha Chadema.
Mhm. Mm. Kitu kama hicho.
Kilikuwa ni chama cha Chadema kama sikosei.
Mm.
Alifariki mgombea mwenza, uchaguzi ulisogezwa mbele, ulisimamishwa kufanyika kwa wakati huo, ukasogezwa mbele, baadaye ukaja ukafanyika.
Uka. Mm.
Hii huwa ni kwa ajili ya kutoa nafasi kwa chama ambacho kimefiwa na mgombea wake kuweza kufanya mchakato na kuweza kumpata mgombea, baada ya hapo kuendelea na mchakato wa uchaguzi.
Ili kuweza kutafuta. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hata kanuni zetu pia za uchaguzi wa serikali za mitaa hili kimelielezea vizuri, kimetoa ufafanuzi vizuri kwamba in case ikatokea kifo basi nini cha kufanya.
Mm.
Kwa hiyo kanuni zetu ziko wazi, kanuni zetu ziko bayana kabisa, zimeelezea kila jambo, kila hatua, kila chochote kitakachoweza kutokea basi kina namna ya kuweza kufanya.
Mm. Mm.
Nadhani wasikilizaji wetu wanaotusikiliza wanajaribu kuelewa na kufahamu kwamba kumbe inaweza ikatokea dharura kama hiyo,
Watakuwa inaweza ikatokea dharura kama hiyo, pia haki yao ya msingi wataipata.
wataipata, haitapotea.
Mm. Mm.
Lakini vile vile tuna jambo jingine la kuweza kuwapa wapiga kura kwamba kuna kitu kinaitwa kujitoa kwa mgombea.
Ndio. Kujitoa kwa mgombea. Okay.
Kujitoa kwa mgombea. Mgombea atajitoa kwenye uchaguzi kwa kujaza fomu maalum.
Mm.
Atajitoa, sio tu kwamba nimejitoa tu kienyeji.
Kwa maandishi.
Hapana, atajitoa kwa kujaza fomu maalum.
Mm.
Kwa mujibu wa kanuni, aidha mgombea mwenyewe mwenye kusudio la kujitoa atatakiwa kufanya hivyo ndani ya kipindi cha siku 4 tangu tarehe ya uteuzi.
Mm.
Ndani ya siku 4 tangu tarehe ya nini?
Ya uteuzi.
Ya uteuzi.
Mm.
Umeteuliwa leo tarehe 8 kwa mfano, mwezi Wa 11.
Mm. 11.
Kwa hiyo ndani ya siku hizi 4 anayo haki ya kufanya maamuzi ya kujitoa katika kugombea nafasi aliyokuwa ameteuliwa.
4.
Lakini mgombea akikamilisha taratibu za kujitoa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atatengua uteuzi wa mgombea huyo na wagombea waliobaki watapigiwa kura ili kupata mshindi.
Mshindi, okay.
Kwa mfano, labda nafasi ya mwenyekiti ilikuwa imegombewa katika kijiji fulani, wagombea walikuwa wanne, mmoja akaamua kufanya nini? Kujitoa.
Kujitoa.
Atajaza fomu, atafuata utaratibu huo ndani ya siku 4 tangu kuteuliwa, na baada ya hapo sasa msimamizi msaidizi wa uchaguzi atatengua uteuzi huo.
Okay.
Watabaki watatu hao waliobaki ndio watakaopigiwa kura ili kuweza kupata mshindi.
Okay.
Kwa hiyo taratibu zote ziko wazi kabisa.
Wazi kabisa.
Mtu kwa sababu kugombea ni hiari ya mtu, ni haki ya mtu, halazimishwi. Kwa hiyo anaweza akaamua kugombea au kutogombea, lakini tu cha msingi afate kanuni zinasemaje, na si kwamba mimi nimejitoa tu kwa mdomo.
Kugombea. Ni kupata za uchaguzi.
La hasha.
Kuna kujaza fomu.
Ukituambia umejitoa kwa mdomo, sisi tutajua kwa mujibu wa kanuni hujajitoa bado, wewe tutakuhesabu ni mgombea.
Mgombea.
Lakini ukiukamilisha mchakato, basi tutakuondoa, utatenguliwa na msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi, utaonekana kwamba sio mgombea kwa sababu umekidhi vigezo vya kujitoa, umejaza fomu, ukaamua kujiondoa.
Sawa.
Kingine ambacho nataka tuzungumzie hapa leo ni fomu za maombi ya uteuzi.
Fomu za maombi ya uteuzi.
Mtu yeyote anayekusudia kugombea nafasi ya uongozi atatakiwa kujaza fomu ya maombi ya uteuzi kugombea nafasi husika kwa mujibu wa kanuni. Kama tulivyosema, fomu hizo zitaanza kutolewa tarehe 20 na ngapi? 26 mpaka tarehe 1 Novemba.
26 1 mwezi wa 11.
Kwa hiyo sasa huwezi tu kagombea bila kujaza. Kwamba bwana mimi nagombea kuwa mwenyekiti, unatamka tu ili hali hujafanya chochote kile. Sharti ujaze fomu ya kugombea. Kama ni unagombea mwenyekiti wa kijiji utajaza fomu. Kama unagombea mwenyekiti wa kitongoji utajaza fomu. Fomu hii utaipata kutoka kwa msimamizi msaidizi ngazi ya kijiji.
Ya kijiji.
Utachukua hiyo fomu, mimi nagombea ujumbe wa halmashauri ya kijiji, utajaza fomu. Kwa hiyo kila mchakato utakaofanyika katika kugombea nafasi zilizopo katika uchaguzi wa serikali za mitaa, sharti ujaze fomu maalum kwa ajili ya kugombea.
Ujaze fomu. Sawa sawa.
Kingine naona na muda wetu nao unazidi kukimbia.
Lakini pia
Ningelipenda tu tumalizie sasa na kitu kimoja ambacho kwa siku ya leo itakuwa ndio tamati ya kipindi chetu cha elimu kwa mpiga kura.
kwa mpiga kura.
Baada ya michakato hiyo yote sasa imefanyika, fomu zimeshachukuliwa, zimesharejeshwa, uteuzi umekwisha kufanyika. Hatua sasa zitakazofuata ni kampeni.
Kampeni.
Kampeni sasa za uchaguzi. Kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zitaanza kwa mujibu wa ratiba itakayokuwa imetolewa.
Ratiba.
Na kampeni hizi zitafanyika kwa muda wa siku 7.
Siku 7.
Itakapofikia muda huo sasa tutatoa pia elimu kwa mpiga kura kwamba kampeni za uchaguzi zitaanza lini, lakini zitafanyika kwa muda wa siku 7.
Zinaenda, okay. Wa siku 7 ambayo ni tarehe 26 hadi
Hapana, wasichanganye.
hapana
26 ni uchukuaji na urejeshaji wa fomu.
wa fomu. Okay, ni wa mwezi wa 11 huko, sawa.
Itakuwa ni siku 7.
Siku 7.
Itakuwa ni siku 7 kabla ya uchaguzi.
Siku 7 kabla ya uchaguzi.
Haya, msikilizaji, tutaendelea hapo kujuza na kupata elimu zaidi juu ya masuala mazima ya uchaguzi kuelekea Novemba 27 ili tuweze kushiriki na kutimiza haki yetu ya mpiga kura. Tunasema kura yako ni ya msingi sana na itaweza kukuletea maendeleo kwenye kijiji chako, kitongoji chako. Kwa hiyo ni elimu nzuri sana, endelea kuitegea sikio 97.5. Hapa ndipo utapata elimu kabisa nzuri juu ya masuala
Hapa cha msingi wananchi tu ni vema wakafahamu fika kwamba kampeni za uchaguzi zitafanyika siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi.
ya uchaguzi.
Kama tunavyofahamu siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 27 Novemba 2024.
Mm. Eh.
Kwa hiyo sasa siku hiyo ni siku ya kuchagua tu, sio ya kampeni.
Mm. Mm. Ya kampeni. Kwa hiyo siku hiyo
Kwa hiyo sasa kuanzia hesabu sasa kuanzia pale kurudi nyuma, tarehe 26 itakuwa ni kampeni, 25 kurudi ni siku 7 kabla ya uchaguzi.
sita. Mm. Mm. Mm.
Kwa maana hiyo sasa hilo litafanyika na itakuwa ni haki ya kila chama cha siasa kuweza kufanya kampeni zake baada ya kuwa wametoa ratiba baada ya kuwa imetolewa na msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika halmashauri ya wilaya.
Mm. Mm. Okay.
Atakuwa ametoa ratiba yake ya kwamba ratiba ya kampeni za uchaguzi itakuwa kama ifuatavyo, na atayaloketi na kupanga kwamba kata fulani tarehe fulani watakuwa chama fulani, kijiji fulani watakuwa chama fulani, ili kusije kukawa tokea mwingiliano
Mm. Mm. Ili tusiweze kuleta mwingiliano na pia wananchi pia kuweza kupata fursa ya kushiriki.
ya kuweza kushiriki kuwasikiliza wagombea katika hizo kampeni na hatimaye kuamua maamuzi sahihi.
Mm. Mm.
Mikutano ya kampeni ya uchaguzi itaanza saa 2 kamili asubuhi na itamalizika saa 12 kamili jioni ya kila siku ya kampeni.
Ndio. Okay.
Huo ni muda ambao umewekwa kwa mujibu wa kanuni ya.
Mzuri kabisa. Mm.
Lakini chama cha siasa kinachoshiriki uchaguzi kitawasilisha ratiba yake ya mikutano ya kampeni ya uchaguzi kwa msimamizi wa uchaguzi si chini ya siku 7 kabla ya kuanza kwa kampeni.
Mm.
Kwa hiyo vyama vya siasa vitatakiwa kuwasilisha ratiba zake za kampeni kwa msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya kabla ya siku 7.
Mm. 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 7.
Siku 7 kabla ya kuanza nini hizo kampeni, kwamba tunatarajia kuzianza kampeni, lakini kabla ya siku 7 hapa lazima kila chama cha siasa kiwasilishe ratiba yake kwa msimamizi ili naye aweze kuzipanga hizo ratiba, kwa sababu tunajua vyama vya siasa ni vingi.
Kampeni zao. Mm. Lazima kupita na utaratibu. Mm. Ratiba yake msimamizi. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa chama A wataleta, chama B wataleta, chama C wataleta, chama D wataleta.
Wataleta.
Baada ya kuwa wameleta, msimamizi wa uchaguzi sasa ataloketi zile ratiba na yeye atazibeba na kuzipeleka kwa mkuu wa polisi wa wilaya
Mm. Ili kuweza pia kuratibu masuala mazima ya usalama.
kuratibu masuala zima ya ulinzi na usalama ya. Msimamizi wa uchaguzi ataunganisha ratiba ya kampeni ya uchaguzi kwa kushirikisha vyama vya siasa vitakavyoshiriki uchaguzi.
Mm.
Iwapo vitashindwa kuridhiana, msimamizi wa uchaguzi ataunganisha ratiba za mikutano ya kampeni na uamuzi wake utakuwa wa mwisho. Kwa hiyo sasa msimamizi wa uchaguzi baada ya kuwa amezipokea zile ratiba, ataziunganisha zile ratiba na kuzipanga kwa kadiri anavyoona inafaa kwa
Mm. Ili kuweza kupata kila chama kipate nafasi.
nafasi ya kupiga kampeni.
Sawa.
Lakini msimamizi wa uchaguzi atawasilisha ratiba ya kampeni za uchaguzi kwa mkuu wa jeshi la polisi wa wilaya ambaye atakuwa na wajibu wa kusimamia na kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwepo kwa kipindi chote cha kampeni. Aidha, atavipatia vyama vya siasa nakala ya ratiba hiyo.
Mm.
Na mwisho, ratiba ya kampeni itakayowasilishwa na mkuu wa polisi wa wilaya itakayowasilishwa kwa mkuu wa polisi wa wilaya itakuwa na ni taarifa rasmi ya mikutano ya kampeni. Basi kufikia hapo, mtangazaji, mimi niseme tu kwamba niwashukuru kwa fursa ya kipindi hiki cha elimu ya mpiga kura kwa siku ya leo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ningelipenda tuishie hapo na tuweze tena kukutana kwa wakati mwingine.
Mm.
Tuna imani ya kwamba wananchi wamefaidika na elimu hii Kwa muda huu tulioupata tumeweza kuelewesha masuala mbalimbali ya namna teuzi zitakavyofanyika, lakini namna watakavyorejesha fomu, lakini pia mambo ya kuzingatia.
Sana.
Lakini pia tumeweza kuona namna viongozi watakaoteuliwa. Tutakuwa na namna ya kuweka mapingamizi endapo mtu hajaridhika na mgombea aliyeteuliwa, lakini pia na namna ya hatua za kuchukua.
Hajaridhika. Lakini pia endapo mgombea atapoteza uhai, atapoteza maisha, wamefahamu kwamba watapewa siku 40 ili kuweza kumtafuta.
Ewa.
Kwa hiyo hapo itakuwa imekuwa nzuri kwao, kwa sababu ile hofu kwamba endapo mgombea wetu itakuwaje?
Sawa sawa, itakuwa hivi, itakuwaje? Ya.
Kumbe nafasi pia ipo.
Kwa hiyo kanuni zimeweza kuweka kila kitu bayana na kila hatua imeandikwa ndani ya kanuni zetu za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo hakuna ambacho kitakuwa na gap. Hakuna kitu kitakachokosekana hatua ya kuchukua. Kwa hiyo mpaka hapo tuendelee tu kuwasihi wananchi wetu kwamba kwa muda huu sasa wajitokeze itakapofika hiyo tarehe 26 wakaweze kwenda kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali kama tulivyosema, na michakato iweze kuendelea. Na imani hivi sasa wanaendelea na maandalizi. Vyama vya siasa najua sasa hivi wanaendelea na michakato ya kampeni za ndani zao za kwao, kura za maoni, ili kuweza kuwapata watu watakaosimama kwa niaba ya vyama vyao katika kugombea nafasi hizo.
Simama.